Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia mambo mazuri sana na sehemu yetu ya kwanza ya site leo tupo na Import International Tanzania Limited. Wanatuletea bidhaa bora kabisa kutoka SCG Thailand. Bidhaa ya insulation inaitwa Green Bat pamoja na UBB. Hizi ni bidhaa nzuri sana kwa ajili ya kudhibiti sauti na joto. Tutakuwa nao katika sehemu yetu ya kwanza ya site na watatuelezea faida na matumizi sahihi ya kutumia Green Bat pamoja na UBB. Na kwenye fahari ya nyumba leo nimekuandalia topiki nzuri sana kuhusiana na viti vya kisasa kwa ajili ya kuweka eneo la nje kwenye nyumba. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, tutaangalia ni aina gani ya viti sasa uvitumie ili kufanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, andika EAST Africa TV, na pia unaweza kupata kipindi hiki kupitia YouTube ya East Africa TV. Kote huko unaweza ukaandika maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha Ujenzi. Nakukaribisha sana mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tupo na Import International Tanzania Limited. Hawa ni wasambazaji wa bidhaa za SCG. Ni bidhaa bora sana kutoka Thailand. Wana bidhaa nzuri sana ambayo ni Montania Gypsum Plaster kwa ajili ya kufanya skimming. Pia wana Elephant Gypsum kwa ajili ya kutengeneza dari, na pia wana smart board nzuri sana. Hizi zinaitwa cement fiber board. Ni nzuri sana kwa ajili ya kufanya partition kwenye kuta pamoja na dari, na pia unaweza kuzitumia pia kwenye sakafu. Na hapa leo katika kipindi cha leo tupo na Ana ambaye ni dada ambaye anafanya kazi nzuri sana kwenye upande wa mauzo, na atatuelezea hapa kuhusiana na insulation. Na tutaweza kuona hapa tuna insulation za aina gani na ni jinsi gani insulation hizi unaweza ukazitumia kwenye jengo lako au kwenye nyumba yako. Habari ya Import.
Salama.
Kipindi cha Ujenzi tumeweza kutangaza kuhusiana na Montania Gypsum na pamoja na Elephant Gypsum. Na siku ya leo kwenye kipindi unatujia na bidhaa nyingine pia nzuri kutoka SCG, ni bidhaa ya insulation. Kwanza unaweza kutuambia insulation ni bidhaa aina gani?
Insulation ni bidhaa nzuri sana yenye ubora wa hali ya juu ambayo mahususani imetengenezwa kwa ajili ya kuzuia joto, na pia insulation imetengenezwa maalum kwa ajili ya kuzuia sauti. Insulation kama insulation imetengenezwa kwa kutumia malighafi au viambata vya glass wool ambavyo vyenyewe ni mahususani au ni maalum kwa ajili ya kuzuia usafirishaji au uingizaji wa joto ndani ya nyumba na pia kuzuia sauti kupenya au kusambaa. Na hii glass wool au mineral insulation yenyewe imetengenezwa kwa kutokana na viwango vya TIS, Thailand Industrial Standards, na pia vimepimwa pia na viwango vya ASTM. Na insulation hizi zinazalishwa na kampuni moja kutoka Thailand na yenyewe inaitwa SCG.
Tuambie sasa kuhusiana na aina za insulation ambazo zinapatikana hapa Import International.
Tuna aina nne za insulation. Ya kwanza ni glass wool insulation UBB 1450 ambayo inakuja kwenye ujazo wa milimita 50. Halafu aina ya pili ni glass wool insulation FSOG 1650 ambayo pia inakuja kwenye ujazo wa milimita 50. Na aina ya tatu au kundi la tatu ni zinakuja kwenye ujazo miwili tofauti, lakini ni matumizi yake ni mamoja, na hii ni Green Bat Mineral Wool ambayo inakuja kwenye ujazo wa milimita 51 na milimita 63.
Okay. Na matumizi yake sasa zinaweza kutumika wapi?
Kwanza kabisa tukiangalia kwenye upande wa insulation, matumizi yake ni kwenye dari, kwamba mteja au fundi tayari akisha lay foundation ya dari au ceiling kwa kutumia either mbao kama kawaida au kutumia metal frame. Na metal frame kwenye dari specifically tunazungumzia ile furring system. Kwa sababu pale kuna furring channel, kuna galvanized angle na kuna main C channel. Ukisha lay vizuri foundation na ukastick gypsum board yako vizuri, au kama ni Smart board labda ya milimita 4, then unachukua hii UBB unailay. Hii inakuja kwenye form ya blanket form, ni roll, unalifungua tu. Kwa hiyo unalilay pale, na ukisha lilay, kwa sababu ina uwezo mkubwa wa kuwa condensed au kukandamizwa, yenyewe baadaye inajaa na inatuna kwenye ujazo unaotakiwa. Kama hii ilikuwa ni milimita 50, inajaa katika ujazo wa milimita 50. Na ni nzuri sana kwa sababu inadumu muda mrefu, haiharibiki mapema na haishiki unyevunyevu. Yenyewe ni maalum kabisa, iko treated, haingii unyevunyevu wala majimaji, kwa hiyo sio rahisi kudecay au kuharibika. Na pia UBB kama UBB yenyewe ni nzuri sana kwa sababu ni rafiki pia kwa mazingira. Hata kama iko kipisi somewhere imekaa au imekaa kwa muda mrefu, haina madhara yoyote kwa sababu iko treated na imetengenezwa kwa viwango vya TIS au ASTM ambavyo vinakupa mteja uhakika kabisa kwamba itadumu kwa muda mrefu. Na pia wadudu hawawezi kula kwa sababu tayari imetengenezwa na glass wool. Tuseme pamba ya glasi. Sijajua sasa kama ni Kiswahili fasaha, lakini kwa lugha ya wenzetu ni glass wool. Kwa hiyo moja kwa moja mdudu hawezi kula kwa sababu imetengenezwa maalum kwa ajili ya kurepel au kukataa vitu hivyo. Kwa hiyo inakaa kwa muda mrefu na inafanya kazi yake vizuri sana. Tukija kwenye kundi la pili ambalo ni Green Bat Mineral Wool, hizi zinatumika kwenye ukuta. Hapo tutazungumzia swala la stud, track na stud. Stud nayo ina ujazo wake. Unakuta kuna stud ya milimita 51 na kuna stud ya milimita 63.5. Kwa hiyo kama ukitumia stud ya milimita 63.5, moja kwa moja utatumia green bat ya milimita 63 ambayo yenyewe itaenda kukaa katikati ya ile chuma na kujaza ile nafasi. Na hii inampa mteja matokeo mazuri sana kwa sababu yenyewe pia ina play role ya soundproofing kwa sababu ni acoustic. Kwa hiyo inasaidia kwenye chumba, kama ni television room, kama ni cinema hall, kama ni conference hall, kanisani, kwenye misikiti, maeneo yale ambayo yako prone kuwa na kelele, tayari moja kwa moja hiyo issue au hilo tatizo linakuwa limedhibitiwa, kwamba kama kuna shughuli yote inayoendelea mahali pale, sauti inakuwa au kelele haisambai. Faida naweza nikazungumzia, kuna faida nyingi sana za kutumia mteja anapotumia hizi insulation. Kwanza kabisa, insulation kama insulation zenyewe hazishiki moto, sio rahisi kushika moto. Na kingine ni kwamba zimetengenezwa kwa mkandamizo mzuri na wa hali ya juu, in the sense kwamba ilipokuwa wrapped hivi kama hapo unavyoiona ilivyofungwa, kwa mfano hii milimita 63 yenyewe unakuta ziko pisi 26 na milimita 51 pisi ziko 21. Kwa hiyo ziko in slices ambazo ni nyembamba, zimekuwa condensed, yani zimegandamizwa pamoja, lakini inapotolewa na kuwekwa katikati ya stadi katika kutengeneza, inapanuka au inajaa katika ule ujazo unaotakiwa, kama ni milimita 51 au milimita 63. Inamsaidia mteja kuondoa gharama za umeme kwa sababu kama thermal au acoustic insulation inasaidia kuweka chumba kiwe cool, kiwe na hali ya hewa nzuri.
Nikinunua inanihitaji gharama kubwa sana kuiweka au inaweza ikawekwa tu na fundi?
Ni rahisi kutumia kwa sababu mahususan tukiangalia kwa mfano kwenye upande wa UBB. UBB yenyewe mineral wool, sio lazima utumie mbao, unaweza ukatumia metal frame ya chuma. Unaweza unaweka sasa ile bodi yako, ukishaweka board una lay hii, kwa sababu hii UBB inakuja katika muundo wa roll blanket form. Hii iko kwenye blanket form, hizi ziko pieces, unaifungua tu inakuwa kama roll, unai spread au unaisambaza kwenye dari yako. Ni nzuri kwa sababu pia wadudu hawawezi kula, termites hawawezi kula, na pia kwa sababu ni washawasha, wadudu pia hawakai. Kwa hiyo ni nzuri sana na ni lightweight, ina uzito mwepesi. Wengine wanaweza wakatumia special ways au njia za kuingia darini. Kwa mfano trapdoor, unaweza ukaweka special trapdoor au ikatengenezwa tu local one. Kwa hiyo hile anatumia fundi kuingia kupanda darini, akishatengeneza anailay au anaispread au anasambaza hii UBB mineral wool au hii insulation anaisambaza. Kwa hiyo inakaa vizuri tu na baadaye inajaa kwenye ujazo ule ambao ni ujazo wake kiwa unaotakiwa.
Kwa kumalizia, Import mnapatikana wapi?
Import International sisi ni kampuni ambayo tunapatikana hapa kituo cha veterinary cha ng'ombe, barabara ya Nelson Mandela Road, na ofisi zetu ziko hapa hapa. Kwa hiyo mteja kama anahitaji kutupata atatupata tukiwa eneo hili hapa.
Mikoani pia bidhaa zetu zinapatikana kwa sababu pia tuna wasambazaji wetu maalum pia ambao wako mikoani. Kwa hiyo huko pia wanaweza katupata, kwa mfano Moshi, Arusha, Mwanza, Mbeya pia tupo. Tupo maeneo mengi mkoani, na kwa mahususan kwa uchache naweza nikasemea mikoa hiyo.
Wasiliana na Import International Limited uweze kujipatia bidhaa zilizo bora. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/tv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Unaweza ukatembelea pia kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika basilisa_john na ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikushukuru sana Anna na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante, nashukuru sana Basilisa.
Asante sana.